Ambao hata hawajaokoka. Tunajikuta tunakuwa wambea kulikoni hata watu wenyewe wa huko nje. Watu wenyewe huko nje wakasome jinsi tulivyokuwa wambea. Mungu hataki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunapaswa tupone, hatutaki tumwache hata mmoja. Tuhakikishe wote tunaingia mbinguni. Haijalishi wengine wataingia hawana miguu, wengine labda wana jicho moja, haijalishi, lakini upone. Haijalishi wewe utaingia umeumia, umehuzunika kuliko kawaida. Ni heri uingie mbinguni na maumivu kuliko kuingia katika maumivu ya milele yasiyokuwa na ukomo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila neno lisilo maana unalolizungumza ujue kwamba iko siku ya hukumu inakuja, utapaswa ulitolee hesabu, ulitolee hesabu, kwa sababu hilo neno kama Mungu asingepunguza utukufu wako lingeumba kitu, lakini amekandamiza utukufu wako ili unachokizungumza kisiumbe, kwa sababu unaweza kuleta madhara. Sababu wewe ni kama mtoto, baba yako hawezi kupa bastola uanze kuitumia ovyo ovyo, utaangamiza kijiji. Haleluya! Ndio maana maneno yako hayana madhara yoyote. Unaliambiaga pepo toka, pepo, hata hali nabaki na kuangalia tu, kwa sababu utukufu wako umeshakandamizwa. Hawezi kukuruhusu uwe na mamlaka inayoumba, kwa sababu wewe kama ukipewa hiyo mamlaka utaitumia kuumba vitu vya ajabu ajabu vitakavyotumaliza sisi wenyewe. Kwa ndio maana kila neno utakalolizungumza utalitolea hesabu, kwa sababu ilikuwa imekusudia kuleta madhara kwa huyo unayemzungumzia, lakini kwa sababu Mungu wetu ni wa upendo, amezima makali ya lile neno, halina madhara yoyote. Lakini ukitoka kwenye viwango vya kusengenya ukaanza kuishi utakatifu vizuri vizuri, kila utakalolizungumza litaumba hali yoyote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hey, umesikia maneno yanaumba lakini hayaumbi. Ni kweli maneno yanaumba, maneno huwa yanafanyika mwili, maneno huwa yanatengeneza kitu halisi. Hata wewe mwenyewe ni matokeo ya maneno. Hata hapa tulipokanyaga, Mungu tu aliamuru kwa neno, maji yakapita, kukapatikana nchi kavu kwa mamlaka ya neno lake. Haleluya! Na sisi tulioumbwa kwa mfano wake tunapaswa tuumbe vitu kwa kutamka kwa maneno ya kinywa chetu, maana kinywa chetu kimeubeba uhai na uzima wa yule tuliyembeba.
Amen.
Haleluya! Lakini haviumbiki kwa sababu utukufu wetu umefifishwa, ili tusije tukatumia vibaya. Kuna viwango tukiingia vya utauwa na uchaji na kuenenda kwa roho,